Na mazao. Waulize leo. Hata wale wenye ulisi wamebakizwa wachache. Mnaowaona hawa ni wale wamebakizwa wachache wenye ulisi twa vishimo, wameachiwa achiwa vile vishimo vishimo na wazazi wao, ndio wameachiwa achiwa ile aibu ya serikali. Maana kuna wengine kuwaga na maeneo makubwa, ndio wameachiwa achiwa ile baki na kashimo haka, ni wachache sana. Zamani kwa watu wana hela, wanajivunia, tulikuwa hatuna. Sasa hivi yote ni serikali. Sasa hivi eti wakazi wa Geita wenyewe ni kuchekecha yale mabaki, na ukiwa unachekecha pale twa, ukiipata dhahabu ifiche kweli kweli. Kuna watu wanajitoboa mwili, anachana ngozi yake kabisa, chwa, anadumbukiza mle zile dhahabu, alafu anajishona. Fikiria maisha hayo. Yaani hata zile za kuchekecha tu na zenyewe ziko kwenye ulinzi. Watu wanapitia shida, msiwaone hao wanaochimba. Mtu anajikata kabisa mwili, anazidumbukiza dhahabu, anajishona kwa sababu anajua anaenda kuwa tajiri, anavumilia yale maumivu kwenye paja. Itapigwa sachi we, kumbe mtu kaingiza. Wana shida hao wachimbaji, maisha ya shida. Lakini serikali inatetea tu mawekezaji, inatetea tu wawekezaji. Wale wazawa wanafutiliwa mbali. Angalia juzi wameonyeshwa watu wamebomolewa nyumba zao zote 17, wanalia, wanalala nje. Mmeona hata amejitokeza kiongozi yote kuwatetea wale waliobomolewa nyumba? Nani kajitokeza? Lakini sisi hapa tunawatetea nyie mnaobomolewa majumba nyie, lakini yanakuja hapa mtu linaandika eti mmekosa kazi ya kufanya, lina comment kabisa. Unaenda kwenye profaili yake unalikuta linaendesha bodaboda, afu mama yake mama ntilie, lijinga kabisa, linaendesha bodaboda tena vijijini. Ina maana mteja anakuja kwa masaa 4. Hebu angalia, afu bado unajisifu. Nyie na nyie badilikeni, nyie mnaokuja kucomment matusi hapa, badilikeni. Au wanapowapa shilingi 5,000 ya muda haikusaidii. Badilikeni. Na kuna mengine yametoka kwenye harakati yanaenda anasema kwamba mimi nina mudu sana Sama, hawezi kunifikia. Sisi hatujaja kwenye harakati kwa ajili ya mashindano. Sisi tumekuja kukomboa nchi. Wewe unayekuja hapa kwenye harakati hii kwa ajili ya mashindano ujulikane kazi kwako. Tungekuwa tunataka kujulikana ningetengeneza akaunti kila siku, nenda YouTube kila mtu ametumia jina langu humo, wameweka mpaka wengine wamenichonganisha. Si ningeenda kuwakamatisha tu humo kwenye ma YouTube nikasema hawa walipe wanilipe wanilipe, si ningekuwa tajiri? Nenda kwenye YouTube humo kila nikifungua page Sama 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 Sama. Ningekuwa na shida hiyo, si ningewawekea nini wanavyosema si atimiliki, si ningesema bana sura yangu mkamate huyu. Si ningelipwa. Lakini kwa nini nimeacha hivyo? Nimeacha hivyo ili sumu ienee tu. Wewe chukua tu vyovyote unavyojua. Nikifa nife, lakini sumu ienee, nchi ikombolewe. Nchi ikombolewe ndio lengo letu. Si hatutaki mambo mengine. Sio mambo ya kutafuta sifa. Mtu mwingine anakuja kutafuta sifa tu hapo, ati mimi ni maarufu sana, nikipanda napata watu. Hiyo ndio akili hiyo ya nini? Hapa mimi napanda nashuka, naweza nikawaambia watu mimi naondoka na watu wanabaki vile vile. Eti mtu anasema mimi nikipanda mimi. Ni ujinga. Hatuwezi kuwataja majina. Kwa sababu sisi tunajua hizi, tunaijua Bongo. Unakumbuka twa alikuwepo mtu anaitwa Misso Misondo. Umepigaje hapo? Hebu niambie yuko wapi saizi? Niambie yuko wapi saizi? Yuko wapi saizi? Hao wanaotoka hawa ni Misso Misondo tu na Dogo Pattern. Hao wanaotoka kwenye harakati ni Misso Misondo na Dogo Pattern. Tumesahau. Suni tu watakuwa wakina Misso Misondo. Kwa sababu mimi nawajua Watanzania. Ka upepo kanavuma kwishne, na hakuna kitu kibaya kama umenyea kambi zote mbili. Mtu asikudanganye. Ni heri unyee sehemu moja. Yaani ukishanyea kambi zote mbili umekwisha. Una tena msaada, wewe ni kwishne. Kwishne. Mimi ninajua hata hizi live za vigodoro hizi za wataka tena zabibu, jana ulipitwa. Kuna live za wataka tena zabibu, umekumbuka utamu. Hizo live hizo zinakaaga siku mbili tu, kwa sababu hizo live zinapenda mtu mpya kila siku. Kwa hiyo ukitoka hapa ukikaa siku mbili, wewe unakuwa Dogo Pattern na Misso Misondo. Yaani ukikaa siku mbili tu Dogo Pattern na Misso Misondo wanataka mtu mpya. Hizo ndio live nazijua. Make live za Kangamoko zinataka mambo mapya kila siku.
Hapa tunaweza tukapiga nondo za kujirudia hapa. Kangamoko huwezi ukarudia. Huwezi. Na lazima ulitikise tako kwa design fulani kila siku, ubadilishe style ya kutikisa tako. Sasa ukienda kwenye kangamoko sijui ulilitikisa la upande wa kulia, ukishatikisa na la kushoto umekwisha. Sasa uanze kukata kiuno. Yaani wewe badilisha style. Kangamoko ndio wako hivyo. Maana wataanza tumekuzoea, tumekuzoea, unatoka. Wewe mwenyewe utaona aibu. Badilisha fashion, kuna ya kunyanyuka juu. Wewe nendeni muangalie kangamoko na baikoko. Yaani wewe ukitoka kwenye hizi harakati ukahamia baikoko, jitahidi utafute fashion za kutosha. Tafuta fashion za kutosha. Hapa wanaharakati wachafui. Alafu kwa taarifa yenu nyie mnaochafuliwa, msije mkaingia kwenye hii mitego. Msiingie kwenye hii mitego. Sasa hivi kuna AI, kuna mambo mengi. Msiingie kwenye hii mitego. Wewe piga nondo tu. Usije kabisa ukacheza. Alafu acheni kutaja majina ya watu waliotoka. Acheni kabisa. Wenyewe acha wayatumie yetu ili wayakuze. Lakini sisi huku acha kutumia majina yao. Ya kwetu acha yatumike ili tupate kujulikana, tuzidi kuongeza wigo. Ya kwao msiyatumie, tumieni kodi. Mkitumia majina yao wanaona walikuwa watu wa muhimu. Tumieni kodi basi, dogo pattern na misomisondo basi inatosha. Msizidishe hapo. Piga tu dogo pattern, misomisondo, imeisha. Kwa sababu mkitumia majina yao wanapata sababu na content za kufanya, kwa sababu sisi ndo tunaweka mjini watu. Katika live zote kuanzia asubuhi nimeanza hii, ndio sasa hivi inafikisha watu 300. Yaani ukiambiwa kwamba hii ndio wanaharakati baba lao. Zile zote kama huyu anayepiga piga kelele eti CCM haiteki, ana watu 18. Bado mdogo sana. Bado mchanga. Akifikisha watu kama hawa labda wagombane kwenye live yake. Wagombane na kumanyoko ziwe za kutosha. Lakini hapa hamna. Hapa ni nondo tu. Nondo na comedy kidogo, mtu unafurahi ili usiboreke. Maana ukikaa kimya nao mdomo, cheka cheka kidogo, lazima uwekewe na comedy kidogo ufurahi. Hawa CCM, ngojeni niwaambie ukweli. Nyie mnaokuja hapa mnatuona sisi ni waongo. Hebu basi hata wizi wao mtaki kuukubali basi. Hata wizi wao mkubali. Hayo basi hamtaki kuua, hawajaua. Basi kuna wizi wao uliotajwa hadharani mbele ya mkaguzi wa serikali, na huo mnaukataa. Na waulizeni nyinyi watu wa CCM, kwa sababu mnakwepa kwepa, mna uhakika gani kama wameteka? Mna uhakika gani kama wanaua CCM? Haya, na wizi. Wewe unayefungua live huko na wizi, tunazo hesabu hapa. Tunazo hesabu hapa za wizi na tunayatajaga kila siku. Tataja manne tu. Tuna wizi. Haya, wewe unayefungua live na nyie mliokuwepo kwenye hiyo live, kuna wizi wa bilioni 748 shirika la ndege, na kuna wizi wa bilioni 700 TTCL, na kuna wizi wa bilioni trilioni 1 bwawa la Nyerere, kuna trilioni 3 wameiba za oksijeni, na bado kuna wizi umetokea Marekani kwenye jengo la ubalozi dola milioni 13. Haya yote yanatajwa mbele ya huyo rais wenu. Mnachobisha nini? Mnabisha nini? Yote huu ni wizi, na sijayasema mengine mengi. Wakina Makonda kule kwenye uwanja na mabilioni 151, kuna bilioni 3 TRC, bado wakina Mchengerwa wame bilioni 20 kwa madawa yaliyofeki. Haya yote na yenyewe kataeni basi. Maana tukija kwenye kuteka, mna ushahidi gani? Haya tuna ushahidi. Ukihitaji ushahidi zaidi mtu uliopo hapa, nenda YouTube andika hesabu za mkaguzi wa serikali 24 25. Kuna kakipande ka dakika 22. Kasikilize vizuri. Utasikiliza wizi pale. Alafu urudi hapo useme sio yeye. Mrudi hapa mwanze kusema ile habari haina weledi. Habari ile haina weledi, inaichafua serikali. Nendeni mkaseme hivyo. Ile ya mkaguzi na yeye ni habari haina weledi, inaichafua serikali.